Ghalib Mzinga ni miongoni mwa watangazaji mahiri kutokea Azam TV, lakini burudani ya Ndondo Cup imekuwa haimkosi. Lakini nini kimekuwa kimsukuma kuja mara kwa mara kutazama michuano ya Ndondo Cup kwa mwaka 2023? Kitu gani cha kipekee katika michuano hii?
Wewe ni mwana michezo lakini mwana habari, umekuwa ukitazama tazama hii michuano, pengine tathmini fupi, unaitazamaje michuano, lakini unaweza kuzungumzia faida zake pia kwenye jamii moja kwa moja kwa vijana ambao wanajihusisha na mpira wa miguu?
Kwanza kwa ujumla ni msimu ambao ni mwendelezo wa misimu ya Ndondo Cup na ilikuwa platform kubwa sana ya mchezo wa mtaani tuseme, ukiacha ile professional football. Lakini ukija kwenye mazingira ya faida zake ama kitu gani ambacho kinapatikana hapa, kwanza tuanze katika pitch, kwa maana faida kwa wachezaji. Hii ni platform ambayo inapelekea pia hata wachezaji wakati mwingine ambao hawana timu katika top flight, labda ligi kuu, kupitia mashindano haya wanapata fursa kwenda huko. Miaka mingi huko nyuma Ndondo Cup iliwahi kumtengeneza Idi Suleiman, IDDY Nado. Ni miongoni mwa wachezaji leo hii ni wakubwa kwenye national team pia amekuwa akicheza, ni product ya hii Ndondo Cup, kwa maana hapa alionekana hapa, ndo akapata nafasi ya kwenda Mbeya City na kadhalika. Lakini kuna wachezaji wengine ambao pengine ni mention kila jina la mchezaji, lakini tunafahamu kwamba Ndondo ndio iliwaibua. Kwa hiyo ni faida kuu ambayo tunaiona. Lakini faida nyingine ambayo tunaiona ni platform kwa familia ya michezo ambao wanaleta huduma yao au bidhaa zao kwa ajili ya kujitangaza, kwa sababu haya mashindano yanaangaliwa au yanafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi kwao kuonekana, publicity wanaipata, na tunafahamu viwanja vyote ambavyo vinatumika mashabiki wanakuwa wengi. Kwa hiyo ni platform nyingine ambayo wanaipata hao wadhamini ambao wanakuja kuweka mzigo. Lakini pia ni burudani kwa mashabiki. Mashabiki ni wengi kwa kiwango hiki, kama leo hii ni siku ya nusu fainali, mashabiki wengi kwa aina hii, manake watu wameacha shughuli zao nyingine za uzalishaji, wameamua kuja kufurahi football hapa. Kwa hiyo ni baadhi ya faida ambazo tunazipata katika Ndondo Cup.
Una enjoy
Sana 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 sana. Lakini chama langu limetolewa. Chama langu limetolewa jana Temeke Manispaa. Ya, lakini nje ya hapo tunashuhudia mpira mzuri. Nature ya uwanja ambao unatumika ndio unaleta maana kamili ya Ndondo. Na ni uwanja ambao vipimo vyake havijanyoka sana, kwa maana hakuna carpet, hakuna nyasi moja kwa moja, na inaongeza skills. Kuna ufundi mchezaji anaupata kipindi ambapo mpira unadunda haujui utaangukia wapi. Kuna skills inazidi kuongezeka kwa mchezaji husika. So ni ile test kamili ya mpira wa mtaani tumeletewa hapa na tunauona, tunafurahia. Yeah.
Testi ya mpira kamili wa mtaani, lakini atmosphere kama ligi kuu vile, watu ni wengi na wanaburudika na kile ambacho wanakitazama.
Exactly, na pengine kuna baadhi ya mechi unakuta ni zaidi ya ligi kuu, kwa sababu kuna mechi za ligi kuu haziingizi idadi hii ya mashabiki ambao tunaiona hapa. Watu wanajitokeza kwa wingi uwanjani na kufuatilia, na ukiacha kile ambacho tunakiona ndani ya pitch, mazingira ya nje ya pitch pia kuna mashabiki wana vimbwanga, vituko vingi ambavyo unaviona pia, unakuwa interested, unafurahi. Lakini pia unajua unakutana na watu wengi ambao pengine ulipotezana nao kwenye baadhi ya nyakati huko nyuma, unakutana nao hapa, mnazungumza pamoja. Kwa mfano mimi na wewe Msabaha tulikuwa tumepotezana muda mrefu, lakini tumekuja kukutana katika Ndondo Cup. Kwa hiyo Ndondo Cup ni fursa nyingine ambayo imetukutanisha.